Kuna story ya hii mawe.
Wewe unaitwa nani?
Habari yako?
Mzuri sana.
Kwa majina naitwa Sheldon Odanga, niko class 6 and Augustine Mukumu Boys Primary School.
Ehe. Ehe.
Sasa nataka kuelezea story ya hii mawe.
Ehe.
Hapa kuna myth and truth.
Ehe. Ehe.
Truth, Wanandi na Waluhya walikuwa wanapigania hii shamba.
Eh.
Waliokambivu Wanandi hawana nafasi za kupigania. Wanandi kutaka shamba ikuwe yao. At first za ng'ombe warushi iko juu. Hiyo mawe ikianguka shamba itabaki ya Wanandi. Na vile Wanandi walikuwa wanajaribu wakidhani hiyo mawe inaanguka, hiyo mawe ikuanguka na shamba ikabaki ya Waluhya.
Ile pale juu.
Hiyo yenye iko hapo juu.
Okay.
Alafu na myth wal believe hii mawe alikuwa king na alikuwa na bad behavior in the community ya kushika watoto wadogo.
Mhm. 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 Mhm.
Hasa waliona haezi kaa hapa, aende
Willy.
Mhm.
country ingine waone kama ata change behavior.
Willy.
Na vile alienda huko akakaa huko for 2 days akarudi huko.
Ehe.
Wakamuuliza mbona umerudi haraka? Akasema amshika mtoto mdogo ndiye ameambiwa arudi huko. Na vile alirudi huko akaanza kulia, afadhali nigeuze kuwa mawe kuliko nisialike duniani.
Okay.
Wakamwambia ukiangalia pale bibi yako alienda utachange kuwa mawe. Na vile aliface ile
Ehe.
Willy, mimi, Willy, mimi,
side akachange kuwa mawe.
Akakuwa hii mawe yenye tunaona hapa.
mbali, mimi, mbali, mbali ndo huyu
Na hii mawe kwa kilugha yetu tunaita Ihongo Murwi.
Iho
Maseke.
Ihongo Murwi.
Ikhongo Murui.
Ihongo Murwi means
Willy ndo huyu,
Ikimaanisha?
Ihongo Murwi means Ihongo ni mwili na
Willy ndo huyu baba.
Mhm.
Murwi ni kichwa. Na hii mawe kwa myth story wal believe hiyo ndio ilikuwa ship ya king kumpeleka Egypt na kumrudisha.
Okay. Mhm.
Alafu hapo kuna two caves, moja inaitwa sacrifice cave na ingine inaitwa cleansing cave.
Ehe. Tutaweza fika hapo tuone hizo.
Utaziona.
At the sacred cave.
Utaziona. Ile ya sacrifice cave, kanisa la Jomaro wanakuja hapo, wana sacrifice hapo for 3 days, wanachinja hapo kondoo ama mbuzi, alafu wanakula, alafu wanaenda.
Ehe. Ehe.
Na ingine iko huko nyuma ya mawe, hiyo inaitwa cleansing cave.
Inaitwa ehe.
Hiyo kitambo kama ulikuwa umetenda mambo mabaya, umelala na sister yako umezaa naye mtoto, ulikuwa unaitwa na umelala na sister yako umezaa naye mtoto.
Ehe. Ehe. Ati matendo mabaya kama? Ehe, unaenda hapo unafanya cleansing.
Unaenda hapo wanakucleanse.
Okay.
Ukikataa unakuwa mwendawazimu ama bubu, na ukikuja tunacho kitu moja moja hadi kwenyu, na story imeishia hapo.
Ehe. Mhm. Okay. Sasa tutafika kwa hiyo caves tuone, si ndio?
Esa. Yes.
Sasa umesema hili hapa, hii hapa ndani.
Amesema ni
Songa kidogo tuone. Hii ndio inaitwa sacrifice cave.
Cave.
Ukifanya nini mbaya unakuja una
Hii ni ile ya sacrifice cave yenye ile Jomaro anakuja hapo.
Oh, Legio Maria wanakuja hapa.
Wanaombea hapo for 3 days, alafu wanachinja kondoo ama mbuzi, alafu wanaenda.
Ehe. Ehe. Ehe.
Na ingine ndio ile ya cleansing cave ndio iko huko nyuma.
Tutafika tuone ya cleansing pia. Sawa sawa.
This is sacrificial cave.
Wow. Twende twende.
We are that is cave.
Hapa mali tumefika, hii ndio ile ya cleansing cave. Okay.
Kama umetenda mambo mabaya.
Kama umetenda mambo mabaya unakuja hapa kisha wanafanya cleansing. Okay. Sasa wewe ulijuaje hii mastori zote? Kwa sababu
Babi yetu alituambia.
Babu yangu ndiye alikuwa ananiambia.
Alikuambia hizi story. Sasa wewe watu wakikuja unatembea ukiwaambia. Wow, unafanya vizuri sana. Unafanya vizuri sana. Na kidogo ingine wanakupea kitu kidogo, wanakuachia kitu. Umesema uko darasa la ngapi?
La sita.
La sita. Na huyu unaitwa nani?
Robinson Mudenyi.
Robinson Mudenyi. Na wewe rafiki yangu?
Wilberforce Major.
Wilberforce Meja mwenyewe. Asante sana. Wa Crying Stone. Ah, naona kweli ni mkubwa.